Karibu sana katika sehemu hii ya 38 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 37 tuliisha pale ambapo Mr. Alois anashindwa kabisa kumwelewa mke wake na anasema tu anaomba msamehe. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya 38. Mr. Alois hakuweza kabisa kumwelewa vizuri mkewe na kuweza kabisa kumwelewa kwa kauli ile aliyokuwa amezungumza. Kauli ile iliibua utata mkubwa sana kichwani mwake na kumtaka mkewe amueleze ukweli. Hakuweza kabisa kuelewa. Niambie mke wangu, nini kinaendelea? Nini kinaendelea mke wangu? Maana mimi sielewi. Sielewi, alizungumza Mr. Alois kwa sauti ya upole ili mkewe amweleze ukweli wote. Lakini kwa bahati mbaya sana Maimuna alisita kueleza ukweli ambao alitaka kumwambia Mr. Alois. Alisita kumweleza. Viboko mfululizo vilivyosikika kwa sauti kubwa vilimshtua sana Maimuna na kumfanya hangaike kupita kiasi. Alikuwa anahangaika tu. Alikuwa anahangaika sana. Aligalagala pale chini kama nyoka aliyepondwa pondwa kichwa chake. Sauti pamoja na yowe la kilio viliibuka kwa Maimuna, kwani alishindwa kabisa kuvumilia maumivu ya kiboko. Alishindwa kabisa kuvumilia. Alishindwa kabisa kuvumilia. Alikuwa anachapwa na mtu asiyemjua kabisa. Nasema, nisamehe, nasema, alizungumza Maimuna huku akiwa analia. Mr. Alois na mlezi wake walibaki na mshangao kwa sababu kila walichokiona walihisi ni miujiza tu. Walihisi ni miujiza. Kila walichokiona walihisi ni miujiza. Walibaki kimya huku wakimshangaa mwanamke yule. Ndio alikuwa anamshangaa tu. Alois, mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi Alois, alisikika Maimuna, na kwa bahati mbaya sana alishindwa kabisa kuongea kwa sauti ndogo. Kwa hivyo sauti ilipaa sana na kuwafanya wapita njia na majirani pia wasikie. Walisikia, wakajazana pale nje ya geti kwa Mr. Alois. Kwa uzito wa adhabu aliyokuwa ameipata Maimuna, ilimbidi tu waseme ukweli wote waliomwacha mdomo wazi Mr. Alois. Ilimbidi tu waseme, naitwa Maimuna na sio Mama Edi. Na sio Mama Edi kama ambavyo ulikuwa unadhania, alizungumza Maimuna na kumfanya Alois amaki. Aliamaki na alichanganyikiwa kabisa na akashindwa kabisa kuzungumza. Naomba nisamehe Alois, naomba nisamehe. Nilikuja kuiteketeza familia yako. Mkeo alishaliwa nyama, alishaliwa mkeo. Mimi nilikuja kumlinda Edi ili sehemu zake za siri zibaki mikononi mwa Doreen. Nisamehe. What? Ati nini? Kwanza Doreen ni nani? Mr. Alois alijikuta anauliza maswali matatu mfululizo huku hasira zikiwa zimempanda kupita kiasi. Alikuwa na hasira sana Mr. Alois. Na alitamani achukue jiwe zito na kumponda nalo mwanamke yule. Ni mchawi. Alikuwa anasoma na Edi, alizungumza Maimuna huku akilia kwa sauti kubwa. Oh shit, alisikika baba Edi. Watu waliokuwa pale nje walizidi kutafuta upenyo wa kuingia pale ndani, lakini geti lilikuwa limefungwa. Kelele nyingi kutoka nje ya geti zilizidi kusikika. Watu walizidi kupiga kelele kwamba wanahitaji kuingia wamuone mchawi. Walizidi kupiga kelele watu.
Sauti zile kutoka nje zilimhamasisha mlinzi kufungua geti na kuwaruhusu watu waingie. Lakini cha ajabu watu wale waliingia ndani wakiwa wameshikilia silaha aina mbalimbali. Walikuwa na silaha, wengine walibeba mawe, wengine walikuwa wamebeba visu, na huku wengine pia walikuwa wameshikilia fimbo na mapanga. Hali ilichafuka sana pale ndani. Hali ilichafuka. Umati wa watu ulikuwa umevamia uwanja wa Mr. Louis tayari kwa kumwadhibu yule mchawi. Watu walikuwa tayari kumpa adhabu mchawi yule. Tuwe tu, dafe, dafe huyo, walikuwa wanazungumza watu. Ghafla Maimuna akabadilika na kuwa kiumbe tofauti na vile alivyokuwa anafahamika. Yalibadilika pale pale, wote wakashtuka. Doreen aliendelea kushangaa sana kwa hofu ndani ya chumba kile. Upepo mkali ulivuma chumbani mle na ukaangusha baadhi ya vitu vilivyokuwa vimewekwa vizuri. Ulifanya Doreen ajione mdogo sana kama sisimizi juu ya janga lile. Doreen alikuwa anashangaa tu nini ambacho kinaenda kumtokea. Alikuwa anashangaa. Akiwa bado haelewi la kufanya, ghafla sura ya mtu aliyemfahamu ikatokea mbele yake na kumfanya Doreen apigwe na mshangao wa hali ya juu sana. Doreen alishangaa sana. Da, Doris. Alisikika Doreen akiita kwa mshangao. Ndo mimi hapa Doris, sema nikusikie, alizungumza Doris kwa sauti iliyojaa dharau kupita kiasi. Alizungumza Doris, na kisha kabla hajaendelea na lolote akanyosha kidole chake ukutani, na ghafla kikatokea kama runinga pana ilionyesha siku ambayo Doreen alimpaka kamasi usoni kiuchawi ili asipendwe na Edi. Ilionyesha, na kisha kaonekana Doreen akimkata Edi sehemu zake za siri. Doreen hakuamini kabisa macho yake, na kuamini alitetemeka kwa hofu sana kupita maelezo. Doris, umepata wapi ujasiri wa kunitisha kiasi hicho? Alizungumza Doreen kwa kigugumizi sana. Doris alimtazama Doreen na kisha kucheka kidogo, huku akiwa anatembea tembea ndani ya chumba kile. Ulinyang'anya penzi langu kinguvu kwa mtu niliyekuwa nampenda sana, lakini cha ajabu ulitaka kumharibia yeye na familia yake. Kwa nini wewe ni katili na mbaya kitabia kuliko sura yako? Aliuliza Doris. Tafadhali Doris, naomba nisamehe. Mimi nishakusamehe tangu zamani, lakini nataka kukufunza adabu. Umeua wengi sana wasiokuwa na hatia, umewaharibu wengi sana bila kosa, alizungumza Doris na kutoweka machoni mwa Doreen. Doreen alikuwa amechanganyikiwa sana, alikuwa amechanganyikiwa mno, lakini kila alipotaka kupotea na kumtoroka Doris, hakuwa na nguvu tena. Hakuwa na nguvu tena zile za kichawi, kwa sababu Doris alikuwa na nguvu nyingi mno ambazo zilimsaidia kufanya kila alichokuwa anataka. Alikuwa na nguvu nyingi sana Doris, na hakuna mchawi ambaye angeweza kumshinda Doris kwa wakati ule. Hakuna. Ghafla binivu kichapo kikali kikamshukia Doreen. Alihisi mawe mazito yanamshukia kichwani mwake na kumpiga kwa nguvu. Alihisi maumivu makali sana. Alihisi maumivu makali. Akapiga kelele kubwa sana baada ya kushindwa kuvumilia maumivu yale. Alishindwa. Alishindwa kabisa Doreen, na kuona kabisa sababu ya yeye kuendelea kukaa ndani ya chumba kile huku akitabika. Akaamua kufungua mlango, akatoka nje ya chumba kile huku akiwa analia kwa sauti kali. Alikuwa analia sana Doreen, na kilio chake kiliwashtua watu wengi sana na kuwafanya watoke nje kutazama kulikoni. Umati wa watu ulifurika kumtazama Doreen pale nje. Alikuwa uchi wa mnyama huku akiwa anapiga kelele. Alikuwa uchi Doreen.
Doreen alikuwa uchi. Naacha uchawi. Naacha. Mimi si mchawi. Naacha jamani, nisaidieni. Alikuwa analalamika sana Doris huku akipiga mbio bila kujali kuwa hajavaa nguo yoyote. Watu walianza kumfuata huku wakiwa wanapiga kelele. Walianza kumfuata watu. Maskini. Yaani binti mzuri hivi kumbe ana mambo ya uchawi. Walisikika watu wakizungumza katika vikundi vikundi. Watu walikazana kupiga picha huku wengine wakiokota mawe na kumfukuza Doreen huku akimtupia mawe. Walizidi kumfukuza Doreen. Doreen alikimbia sana huku akipiga kelele. Alikuwa analia Doreen. Doreen alikuwa analia, na ghafla mama mmoja alipiga kelele sana. Alianza kuzungumzia yule mama. Huyu mtoto aliniibia pesa zangu mgawani. Kumbe ni mchawi. Dalaaniwe. Dalaaniwe. Mimi alikuja dukani kwangu akataka niwangie. Leo ameumbuka. Walizungumzia yule mama wa mgawani ambaye alitapeliwa na Doreen, lakini pia yule mwanaume mwingine ambaye Doreen alijaribu kumwangia ili aibe pesa zake. Wote walizungumza. Doreen alizidi kupiga mbio sana huku umati ule wa watu mjini Iringa ukizidi kumfuata kwa kasi. Walizidi kumfuata tu Doreen wakiwa wameshika mawe. Walizidi kumfuata. Babake Pamela alikuwa ametulia kidogo huku akimtazama binti yake kwa masikitiko makubwa. Alikuwa anamsikitikia sana binti yake. Baba anajisikia hasira sana kumtazama mama. Alizungumza Pamela huku akiwa analia. Hautakiwi kuwa hivyo mwanangu. Hautakiwi kuwa hivyo. Nataka ufanye jambo hapa. Jambo gani mume wangu? Aliuliza mama yake Pamela. Nataka tumuombe Mungu mpaka atujibu juu ya binti yetu. Hakuna tatizo mume wangu, alizungumza mama yake Pamela kwa sababu tayari maneno ya mumewe yalimpa nguvu hata kuzungumza. Pamela, unaamini kama Mungu anaweza kutenda mambo ambayo sisi hatuwezi? Unaamini? Ndio, naamini. Lakini nini? Ukiwa na imani hutakiwi kabisa kutilia mashaka. Hutakiwi. Sawa baba, niombe tu. Baba yake Pamela aliwataka wote wapige magoti kisha wakaanza na nyimbo na baada ya hapo wakaanza kufanya maombi. Aliomba sana akiwa anataka Mungu amrudishie mwanaye titi lake. Aliomba sana babake Pamela. Aliomba sana. Radi kali zikaanza kupiga katika nyumba. Zilipiga radi nyingi wakati babake Pamela akiendelea kusali kwa bidii na imani sana. Kulikuwa na radi zinapiga. Kulikuwa na radi zinapiga. Ghafla akawaambia wote watoke nje. Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu kimefukiwa pale nje. Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna kitu kimefukiwa pale nje ili kituangamize. Alizungumza babake Pamela kisha wote wakatoka nje. Baba Pamela aliongoza njia mpaka pale ambapo mamake Pamela alifikia sahani iliyokuwa na kinyesi. Wakaifukua ile sahani. Wakaifukua. Cha ajabu akatokea nyoka mkubwa sana ambaye hakuna aliyetarajia kama angekuwa pale. Alikuwa nyoka mkubwa sana. Alitokea nyoka mkubwa sana. Mungu wangu, alisikika mama yake Pamela akizungumza kwa uoga. Baba Pamela alizidi kumwomba Mungu mpaka pale nyoka alipobadilika na kuwa sura ya Doreen. Nyoka yule alibadilika na kuwa sura ya Doreen, lakini mkia ulibaki kuwa nyoka. Wote walistaajabu sana huku wakitetemeka kwa uoga. Walikuwa wanashangaa wakiwa wanaogopa sana. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 38 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nasi katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 39 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.